Unawezaje kuendelea kukaa na mtu muovu sampuli hii? Ulikuwa wewe umnasihi aache. Lau kama ingelikuwa kweli umemnasihi huko huko, akasema mimi ni kweli nimefanya makosa mume wangu, hivi sasa natubia kwa Mola wangu, sitorudia tena, natubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tauba nasuha, sheria inakuruhusu kuendelea kukaa naye. Lakini kuendelea na kuwa na mtu muovu na wewe ukaridhia, jiandae kwenda makazi yako motoni. Kama ikiwa hutotubia kabla ya kufa kwako, basi hiyo ndio hasara. Kwa ufupi, matendo haya anayofanya huyu mwanamke na huyu mwanamme yote ni katika kabairil ithmi, katika madhambi makubwa. Mwenyezi Mungu atuepushe na shari hizi. Naam.
Asante. Na swali letu lingine hapa anasema, asalamu alaikum, naitwa Beni Hamisi, bila shaka ni huyu huyu. Anasema swali langu nauliza, eti kama una mke wako wa ndoa na ikatokea mkavurugana, akaenda kwao na akakaa ndani ya miezi 6, eti itakuwa ndoa hiyo imevunjika?
Naam, hii ni itikadi ya baadhi ya watu wengi awamu nas ambao hawajui dini, kwamba eti tendo la kutengana sio kuachana, kwamba mwanamke yuko mbali na mume, naona iwe wametengana kwa wema au kwa ubaya, hawajaachana, lakini tendo la mwanamume au mwanamke kukaa miezi 6, basi eti hiyo ni talaka automatic. Hii si kweli. Talaka kisheria ni wewe mwanamume ndio mwenye mikono ya kuitoa. Lau kama ikiwa hapana budi, basi njia nyingine ni yeye mwanamke mwenyewe kuomba talaka kwa njia ya kumtaka mume afanye hii talaka ya kawaida, yani amwache, au kama akikataa aseme mimi ninajivua, wanaita khulu kwa sheria ya Kiislamu.
Ndio.
Au nani, talaka nyingine inatolewa na ofisi ya kadhi. Unaona, baada ya wewe kuelezea haja yako ya hiyo talaka, sababu zake ni nini, kama za kisheria, basi unapewa talaka. Sasa hii kwa kuwa eti mke kakaa mbali na wewe miezi 6, basi talaka hii haimo katika dini yetu. Haimo. Bali kuna watu wanakaa na wake zao mbali miaka 10, 20.
Kabisa.
Mimi nakumbuka kuna wazee wa Kiarabu wamekuja kutoka Yemen, wameacha wake zao kule, wamekaa kwa muda, wakaona wanaweza wakapata fitna, wakaoa wanawake, lakini bado wake zao wako kule. Na pia wapelekea matumizi, kama kuna mtu anakwenda kule anapelekea, pengine aliwahi kuzaa naye watoto wako kule na aliwahi kujenga kule, lakini haihesabii kwamba hawa watu eti kwa kukaa mbali na yeye basi itakuwa.
Ndio. Sahihi.
Yategemea kama mke hakuridhika kwa kuendelea kukaa mbali na mumewe, matlabu ya kisheria, anachotakiwa kisheria kwenda kuomba talaka, ima kwa mume mwenyewe imeshindikana, aende kwa kadhi, ndio zitapewa hizi talaka aina mbili, moja ya yeye kujivua au kutolewa talaka inaitwa fashi na mahakama ya sheria ya Kiislamu. Wabillahi tawfik.
Naam, asante sana Shekhe. Tunakwenda katika swali lingine. Anasema asalamu alaikum Shekhe, naomba kuuliza, je, ikiwa tunaswali msikitini ikatokea imamu ameanguka bahati mbaya, inapaswa tumsaidie aliyeanguka akapate matibabu au tuendelee na ibada?
Naam, inachotakiwa kisheria, kama ikiwa imamu kaanguka au mfano katokwa na upepo ambao umemvunja yule, basi yule aliyekuwa nyuma yake, huwa ndio inavyotakiwa kisheria, wanaokaa nyuma yako wawe na uwezo ule wa kuswalisha, wana kabarofu. Lakini katika hali hii kwamba kaanguka amezirai, basi ni wajibu kifai baadhi ya ndugu waumini waliokuwa pale kwenda kumwangalia yule imamu aliyeanguka, wakampa huduma. Kama anahitaji kupelekwa hospitali apelekwe na hao watu wachache. Lakini haiwezekani au haifai kuwa eti watu wote wavunje ibada kwa sababu ya mtu mmoja kaanguka. Wakifanya hivyo itakuwa hawajui dini, hawajui fiqhi ya kisheria juu ya namna jinsi imamu akianguka au akitokwa na nini na akitokwa na udhu basi wafanye nini? Unaona? Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba ibada inaendelea.
Naam.
Asante, shukran sana. Swali letu lingine linasema asalamu alaikum, anaitwa Mudi Makonga wa Maandakini, anasema ni ipi hukumu ya swaumu ya mwenye kucheza mchezo wa kubeti? Karibu sana Sheikh.
Naam. Twasema sisi saumu ina vifunguzi. Unaona, eh? Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo havifunguzi saumu, kwa maana ya kwamba wafanya madhambi wakati wewe umefunga, lakini uhesabiwi kwamba saumu yako imevunjika.
Ndio. Naam.
Vitu ambavyo vinavunja saumu ambavyo wanakubaliana wanachuoni ni kula au kunywa au kufanya jimaa.
Sahihi.
Ndio.
Lakini matendo ya kufanya haramu, kwa mfano kama huyu anabeti, kubeti maana yake kucheza kamari.
Sahihi.
Unaona, eh? Kuna wengine wanakula riba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio kula chakula, yani mtendo la riba wanafanya katika miamala yao.
Sahihi.
Au kuna wengine wanaangalia muharramati, wanaangalia wanawake ambao wamekaa uchi au wale ambao wanatembea bila stara au nini, au wengine wanafungua video wakaangalia mapicha ya nani pono haya.
Ndio.
Unaona, eh?
Naam.
Kisheria kwa kuangalia kule hakufunguzi saumu, lakini kwa kiasi kikubwa mathawabu yako uliyopata kwa kufunga yanakwenda kutolewa na mema yale maovu ambayo unayafanya.
Umeyafanya. Naam.
Kwa hiyo waweza ukaambiwa kisheria hulazimiki kurudia.